Kuwaombea katika huduma zao, lakini pia tuendelee kuwaombea katika safari zao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaelekea mwisho wa mwaka, lakini kwenye mwisho wa mwaka kuna sherehe mbalimbali ambazo zinaendelea ikiwemo Krismasi na mwaka mpya. Kwa napenda kuwataarifuni kwamba Krismasi tutakuwa na semina ya Krismasi ambapo tutakuwa na mgeni ambaye simtaji leo, lakini tujiandae kumpokea mgeni wetu wa Krismasi, na tutaanza mafundisho ya Krismasi tarehe 22 siku ya Jumapili. Amina. Kwa nini siku ya Jumapili? Ataunganisha na ibada, maana pia Krismasi ni tarehe 25 ambayo ni siku ya Jumatano. Kwa tutakuwa na siku ya kwanza, siku ya pili na ya tatu au na ya nne ya kumalizia hiyo siku ya Krismasi yenyewe. Sababu ni sasa niombe kila mmoja wetu tujitahidi kujiandaa kwa ajili pia ya mchango wa Krismasi kwa ajili ya mgeni wetu. Bado tuna muda kidogo, kwa hiyo ninaamini kabisa kwa msaada wa Mungu tutapata muda mzuri wa kujiandaa. Na siku ya tarehe 22 pia ambapo tutaomba huo mchango kwa kila mmoja tuweze kufanikisha sherehe yetu ya Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watachangia? Mimi wa kwanza. Wangapi watachangia siku yetu ya Krismasi? Wangapi tutachangia Krismasi iende vizuri? Amina, amina. Mchapie Bwana Yesu makofi mengi sana.